Na ukiona Ruto wajumbe wakiongea, hedi amekuanga na watuma. Si mimi nilikuwa na yeye. Alikuwa ananiandikia sema hii, nikasema sema siku tatu nikaona hii mtu. Eh? Si pale mwanzoni mliona vile nilikuwa naongea. Alafu mkaona nimepidu. Gikarora namba kenda gituika cigana. Tondu unajua yeye anakaa pale, ako na kalamu anakuandikia sema hii, sema hii. Mimi nikaona huyu rais anakosanisha mimi na Wakenya. Hii maneno ya shareholding alisema alinifukuza naye. Yeye mwenyewe ndiye alikuwa ameniambia. Wewe kwenda kila pahali, mwambie watu wetu serikali ni ya shares. Rais ndiye aliniambia. Siku ingine ameenda amesema huyu anasema shares is primitive and progressive. Na yeye ndiye alikuwa ameniambia sema hii. Akaenda akaniambia hii mzee akitendawili tangaza, hakuna siku tutamkubalia kuja Ikulu. Nikija kushangaa naona yeye na Museveni na ile ng'ombe kubwa iko na mapembe. Mimi nikaona hii mtu nikimpata nitapotea. Sasa kuanzia hapo alikuwa ananiandikia, mimi naweka kwa koti, nasema ndio. Nikifika pale nasema mambo mengine. Hao wabunge wote mnaona wakiongea, yeye ndiye anawaandikia what to say. When that mheshimiwa ya Western anasema ati Mount Kenya itakuwa isolated, that is not the MP speaking. That is William Ruto. That is his plan. Na kwa jina la Yesu ashi, it will not happen. I want to promise you, President William Ruto, today here in Laikipia, you will not succeed in isolating the people of Mount Kenya from the rest of Kenya. You will not succeed. I want to promise you, William Ruto, you will not succeed in dividing Mount Kenya East and West. It will not happen. I want to promise you, William Ruto, you will not keep the people of Mount Kenya out of government. No mutino ũrĩa tũronire ithuĩ ta nyũmba itũ nĩ atĩ andũ arĩa.